Stori kubwa sasa hivi ni Kariakoo Derby ambayo inategemewa kufanyika katika weekend ijayo, na maoni mbalimbali yamekuwa yakitolewa na wadau mbalimbali pamoja na wachezaji wa soka, na miongoni mwa watu hao ni Bwana Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji nguli kutoka katika klabu ya Simba. Alipokuwa akifanyiwa interview amezungumza vitu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo amevi clarify amevizungumza ni tamaa yake ya kuweza kufunga katika mechi hiyo ambayo inafuata. Ni kwa sababu ni mechi ngumu na ni mechi ambayo inaweza kumng'arisha mtu, lakini pia na kumpaka matope vile vile. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kuweza kuonesha kile ambacho wanasimba wametarajia, kwa sababu nafikiri pia ni time ya mimi kuonyesha ni nani zaidi na umuhimu wangu ndani ya Simba, na natamani kufunga goli ili nione furaha yangu imefika katika sehemu ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo wana Simba, msijali, mimi nipo kwa ajili yenu na nitapambania kwenye mechi hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3. Hayo yalikuwa ni maoni ya Bwana Elie Mpanzu ambapo alikuwa akifanywa mahojiano na vyombo vya habari, lakini wadau mbalimbali wameweza pia kuandika kwenye mitandao, kwa sababu kama ulifuatilia mechi ya juzi na unaweza kuona kwamba Simba walikosa wachezaji wake wengi walikaa nje na wengine hawakusafiri kabisa na timu. Mchezaji kama Musa Kamara hakuweza kucheza kwa sababu ya majeraha, lakini pia Che Malone Fondoh hakuweza kucheza kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wataingia na approach gani kwenye mechi ijayo. Kama wachezaji hao hawatopona, ina maana kwamba kunakuwa na gap la kuwakosa wachezaji muhimu kama hao na wachezaji ambao wana uzoefu, naweza nikasema wana uzoefu mkubwa. Kama ukimchukua mtu kama Kamara, ni mtu mzoefu kwenye goli, ana zaidi ya clean sheet 14 nafikiri kama sio 15. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri na ni goalkeeper ambaye anahitajika kwenye mechi muhimu kama hiyo. Lakini Ali Salim pia sio mbaya, lakini kutakuwa kuna hofu kubwa langoni kwa sababu ya ukosefu wa Musa Kamara. Lakini vile vile kwa Mohamed Hussein kama atakosekana pia ni kijana ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye dabi za Kariakoo. Kwa hiyo mtu kama Shomari pia kama atakosekana, iwapo atakosekana, kama kocha ataamua kuwaweka nje wachezaji kama hawa, tutegemee lolote kutoka kwenye mechi hiyo, kwa sababu ni mechi ngumu na mechi ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu kwenye kushambulia pamoja na kuzuia pia, na sasa katika eneo la kiungo. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini naomba niambie kwenye sehemu ya comment, unafikiri unautazamaje mchezo huu, nani atakwenda kuibuka mshindi? Ni TV.